Sasa kilichokuja kuwachanganya na kuondoka ndugu zangu ni pale walipopewa majibu ya kwamba Adamu, hutatembea tena maisha yako yote. Ile jambo mimi nilijisikia la maana sana, kwa sababu hata mimi mwenyewe hakuna plani ambayo nilikuwa nayo zaidi ya kusema kwamba kifo ndo kitu pekee ambacho nikifa nitakuwa nimepumzika. Natembea. Kwa nini? Kaambia na spinal cord injury, majeraha ya uti wa mgongo. Kwa hiyo nikawa nafikiria kwamba wakinikata miguu yote miwili, je, mimi nitaingizwaje kaburini? Je, nitazikwa kama mtoto?
Mtazamaji wa Global TV, kwa majina naitwa Zaliam Adam Tabu ya Njaa, na leo tumefunga safari kutokea Sinza Mori ambapo zinapatikana ofisi za Global na kuja hapa Chamanzi Mbagala kuja kumuona kakaangu anaitwa Adam Sekule, ambaye kakaangu huyu alipata changamoto ambaye kwa sasa hivi ni mlemavu. Alipata changamoto kwenye migodi huko nchini Msumbiji wakati akiwa anatafuta maisha. Kwa wakati huo mpaka sasa hivi ni takriban kama ni miaka 7 Adam alivyokuwa Msumbiji mpaka kupitia matatizo haya ambayo amempelekea kulala kitandani miaka 7. Safari yangu ya leo imedhaminiwa na Zanzibar Cargo ambao wao wanapatikana nchini Oman na sasa hivi wamefungua ofisi zao mpya Nizwa. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza na Adam tuweze kufahamu nini hasa kilimsibu, nini hasa anahitaji kwa Watanzania. Lakini miaka 4-5 iliyopita sisi Global TV ndo tulikuwa watu wa kwanza kuweza kumsaidia Adam kumtoa Mbeya na kuja kupata matibabu katika hospitali ya Muhimbili. Nyuma kamera ninaye Zakaria Juma.
Kwa majina mimi naitwa Adam Damson Sekule. Kwa sasa niko naishi Chamanzi, Dar es Salaam. Hivi ambavyo mnavyonitazama na kuniona si kwamba ndivyo nilivyozaliwa, hapana. Lakini kabla ya yote kwanza niwashukuru sana Global TV kwa kuja kunitembelea na kuweza kuniona, kwa sababu hawa ndo watu pekee ambao waweza kunifungulia dunia na kuweza kujulikana kwa watu mbalimbali, kwa sababu kumbuka kipindi niko hospitalini, niko kwanza nilikuwa Mbeya, na baada ya Mbeya wamenitoa wenyewe kwa kunifanyia interview, watu wakanisupport, wakanichangia, nikaja paka hospitali ya taifa Muhimbili, na bado hawakuniacha na kunitelekeza. Kwa hiyo nilikuwa pamoja nao mpaka ninapotoka. Kwa hiyo mpaka ninapoanza maisha, kwa sababu nakumbuka interview yangu ya kwanza ilipopandishwa, dada mmoja akanipigia simu kutoka Oman, akaniambia bwana, mimi nitakusaidia kwa kila kitu, kwa hiyo nakuomba tu kwamba waambie waishushe. Nakumbuka hilo nilikwambia dada yangu siku ile. Lakini hawa ndo ambao wamenifungulia dunia, na pia nashukuru sana na Mungu awabariki sana uongozi mzima wa Global TV. Ndugu zangu wa Tanzania, ndugu zangu watazamaji, wasikilizaji wa Global TV, kama nilivyojitambulisha mwanzo, kama mimi naitwa Adam Damson Sekule. Safari yangu ya maisha ilianza mwaka 1988 ambapo nilizaliwa katika wilaya ya Chunya, kijiji cha Makongorosi, na nimekulia wilaya ya Shinyanga. Katika mapito yangu nimepitia maisha magumu, yenye shida, yenye karaha mbalimbali, lakini namshukuru Mungu mpaka sasa bado napitia katika changamoto. Mimi ndugu zangu nilipatwa na ajali hii mwaka 2018, ambapo hii ilikuwa ni ajali ya kudondokewa na kifusi nikiwa machimboni katika kutafuta riziki, ambapo tulikuwa ni watu 8 na wote tukaingia kwenye shimo ambalo lilikuwa na urefu wa mita 12 kutoka usawa wa ardhi juu kwenda chini. Na kipindi tukiwa ndani ya shimo ndipo ardhi ilipokatika na kuweza kutufukia wote, ambapo baada tu ya kutufukia wenzangu 7 wao walipoteza maisha pale pale, na mimi niliweza kuokolewa na nikapelekwa hospitalini kwa ajili ya matibabu zaidi. Lakini kabla ya kufikishwa katika hospitali kubwa nilipitia changamoto nyingi sana, kwa sababu nilikuwa nje ya nchi, ni Mozambiki. Kwa nilipitia changamoto nyingi sana za kutengwa katika zahanati moja inaitwa Meza, ambapo nilipofika pale, cha kwanza kabisa walihitaji pesa ili waweze kufanya arda. Arda kwa Kiswahili tunasema kwamba waweze kunihamisha kunipeleka hospitali nyingine. Na mimi kipindi hicho palikuwa kuna machafuko Msumbiji, wa Tanzania wengi walikuwa wanafukuzwa. Kwa hiyo hatukuwa na pesa za kuweza kulitatua hilo jambo. Kwa hiyo niliweza kukaa pale kwa muda wa siku 3 bila msaada, bila matibabu yoyote. Nakumbuka siku moja, nakumbuka kipindi hicho wakati tayari nimepitia katika changamoto hii, mkojo hautoki. Kwa hiyo nilikuwa na changamoto moja kubwa sana. Na hata ule mpira kuwekewa sehemu za asili nilikuwa sijawekewa. Kwa pale tumbo limejaa, sina namna, sina jinsi. Lakini namshukuru Mungu, kuna siku moja alikuja rafiki yangu mmoja ambaye ni Msenegali kutoka taifa la Senegali.
Tulikuwa naye rafiki yangu, akaja pale akanisapoti, akanitoa, nikapelekwa hospitali ya mkoa ambao ni mkoa wa Pemba, Cabo Delgado. Nilipofika pale kuna Mtanzania mmoja ambaye alipewa majukumu ya mimi kunisimamia, kwamba nikishafika pale anisimamie kwa kila kitu na atoe taarifa kwamba mgonjwa anaendeleaje. Lakini kwa sababu wale Watanzania wachache walikuwa wamechanga pesa, alipofika pale yule jamaa alichokifanya ni kwamba alinitelekeza hospitalini, kwa hiyo nikawa nimebaki peke yangu bila sapoti ama msaada wote. Na ndipo sasa mimi ikanipelekea kwamba baada ya kukaa ndani ya siku 3 ilibidi mimi nipewe tena uhamisho wa kutoka pale na kuweza kupelekwa sehemu moja inaitwa Centro de Mozambique ambayo ni hospitali ya kati. So baada ya kufika katika hospitali ile ya kati, sina ndugu hapo, sina jamaa, sina rafiki ambaye anaweza kanisupport ama kunisaidia. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto moja kubwa sana. Lakini baadaye nakumbuka kwamba niliweza kumpigia ambaye alikuwa ni mke wangu ambaye tulikuwa tushaachana kabla ya ajali. Akaja pale hospitali pale akawa ananihudumia, lakini katika kunihudumia akawa ananihudumia kwa manyanyaso nini na nini. Basi nikaona kwamba hapana, tusihangaike, tusisumbuke, wewe nenda kaendelee na maisha yako na mimi niache niendelee kuumwa. Kwa hiyo nikawa nimebaki pale hospitalini peke yangu bila msaada. Na ukumbuke ile ni nchi ya watu, sio Tanzania. Lakini namshukuru Mungu kwamba
Ulikaa kwa muda gani hospitali?
nakumbuka pale hospitalini nilikaa kuanzia tarehe 7 mwezi wa 4 baada ya kupata ajali. Nimekaa pale nadhani niliingia Nampula kama tarehe 14 au 15. Kwa hiyo mimi nimekuja kukaa pale. Nakumbuka mpaka tarehe 1 mwezi wa 5 huyu rais wa upinzani huyu anaitwa Dhlakama anafariki dunia. Mimi bado niko pale. Taarifa zinakuja, watu wanazilai njiani, wanafanyaje, wanaitwa wagonjwa pale. Maana nakumbuka ile tukio kwa sababu gani? Mimi niliweza kutolewa kitandani siku hiyo, nikaenda kulazwa chini kwa sababu mimi ni msterenjeru, yani ni mgeni. Kwa wale wenyeji ndio wakaweka kitandani, mimi nikawekwa chini. Kwa hiyo tukio silisahau katika maisha yangu. Kwa hiyo baada ya kufanywa vipimo pale Nampula, ikaonekana kwamba mimi sina ugonjwa wote ule, isipokuwa anasema kwamba mishipa tu imefanyaje? Imegandamizwa. Kwa hiyo nikifanyishwa mazoezi nitaweza kufanyaje? Kumove na kutembea. Basi mimi nikamshukuru Mungu na nikajisikia furaha kwamba kama ni kweli nitatembea nitafurahi sana. Sasa basi ikafika sasa kwamba tunafanyaje hii tumrudishe wapi? Kwao au hospitali aliyotoka. Ile ilikuwa ni changamoto, lakini namshukuru Mungu siku moja kuna gari ilikuja kutoka kule Pemba ileta mgonjwa. Baada ya kufikia ile gari ikakodiwa kubeba maiti. Kwa hiyo kilichotokea sasa kwamba pale mimi ikabidi kwamba ile gari na mimi inipakie. Unaona? Ikabidi ile gari ya maiti.
Hiyo gari ya maiti.
Kwa hiyo ikabidi kile kitanda kama hiki, maiti ikawekwa hapa, haikuwa na jeneza. Maiti ikawekwa hapa na mimi nikawekwa hapa. Alafu hapa katikati wakakashuka. Na safari ikaanza. Lakini katika yote ambayo nilikuwa nayapitia katika kipindi hicho, kwa sababu madaktari wamesema kwamba nitatembea, niliamini ipo siku nitakuja kutoa ushuhuda kwa watu kwamba mimi nilipitia haya na haya na haya na haya na haya. Sasa basi baada ya kuwa nimefikishwa Pemba, kwanza maiti ilishuka Shughuli, kuna kijiji, kuna wilaya moja inaitwa Shughuli. Fika pale kashushwa maiti, mimi nikaendelea na safari mpaka Pemba ambayo ni hospitali niliyoanzia matibabu. Baada ya kufika pale, kuangalia faili langu linasoma kwamba mimi nimeruhusiwa. Kwa siruhusiwi kukaa wapi? Hapo hospitalini, natakiwa nitoke. Changamoto sasa nafanyaje? Sikuwa na namba za watu wa Mtepweshi, sikuwa na namba za mtu yoyote. Nilikaa pale kwa muda kidogo, kama almost kama siku 3 au siku 4. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Baada ya hapo nikapata wazo, nikasema hapa Mtepweshi kuna hospitali ya wilaya, naomba nipelekwe kule. Kwa hiyo nikamwambia madaktari nipelekeni kule. Namshukuru Mwenyezi Mungu nilipelekwa paka kule. Lakini nikakutana na changamoto tena moja kwamba nimefika Mtepweshi sikufikia wodini. Nikafikia inaitwa emergency dressing room, yani chumba cha emergency cha kufanyia vidonda usafi. Nimekaa mle ndani ya siku 3. Nilikuwa napitia changamoto nyingi sana ambazo kikweli ni ngumu kuzieleza, kwa sababu nakumbuka sikujua kama kule hawakuwa na Pampers, hilo mimi sikujua. Unaona?
Lakini wakati huo ilikuwa miguu yako ipo.
Yes, ilikuwa miguu yangu ipo yote
Na ilikuwa iko kwenye hali gani yani?
ilikuwa kwenye hali ya vidonda. Ilikuwa kwenye hali ya vidonda kwa sababu
Lakini ilikuwa haionyeshi kama ni miguu ambayo labda pengine itatakiwa baadaye kukatwa.
hapana, hilo sikuwa nalo mimi kabisa kwamba ipo siku hii miguu yangu itakatwa, hilo sikuwa nalo. Kwa hiyo sasa baada ya hapo sasa, baada ya kutokea hapo sasa kwamba baada ya kukaa siku 3 niko dressing room, baada ya kaja daktari mmoja Yule amesomea Dar es Salaam pale chuo kikuu cha Muhimbili. Aliponiona akanihurumia, akamwambia mtoeni haraka, nikatolewa. Kwa baada ya kutolewa pale nilipopelekwa wodini, kwanza kabla ya kupelekwa nakumbuka kuna vijana watatu walikuja wa Tanzania
Huko Mtepweshi.
hapo Mtepweshi.
Huko bado ni Msumbiji huko.
Bado niko Msumbiji. Wale vijana walipokuja usiku, kasikia wanaongea Kiswahili. Akasema jamani mimi fulani. Akasema Adamu, sisi tushapewa taarifa kwamba umefariki na tushakulia tayari. Watu tumesherehekea bwana umefariki. Watu wameenda Pemba hivi. Akasema jamani sijafariki. Kwa sasa wale vijana ndo walipeleka taarifa kwa Watanzania waishia pale Mtepweshi kwamba jamani Adamu hajafariki. Namkumbuka kakangu mmoja anaitwa nani? Andrew Mgogo. Andrew Mgogo alikuwa ndo mtu wa kwanza kuja baada ya wale wa Tanzania sasa, ambapo alipokuja kunitafuta akanikuta niko odini. Ile odi niliyokuwa mimi ni odi ambayo ya upasuaji wa mishipa. Nilipofika kwenye ile odi nilijisikia furaha sana kwa sababu nilikuwa nabadilisha mashuka. Nasema nilikuwa nabadilisha mashuka kwa sababu gani? Ni kwamba mimi nilikuwa kinyesi kinatoka, hamna wa kunisafisha. Kwa hiyo ilikuwa inafika stage kwamba shuka unalikunja siku tatu. Kwa hiyo nilikuwa napitia katika changamoto nyingi sana. Kwa hiyo nilipofika kule sasa unakuta kwamba wale wakishafanyia operation wanakaa siku tatu, shuka naliacha lile, mimi ndo nachukua, anakuja mtu ambaye bwana nisogeze ile shuka hapa niweke hapa, maisha yanasonga mbele. Lakini ndani ya siku nadhani kama kesho yake hivi, Andrew akafika pale, na baada ya kufika pale namshukuru Mungu, akaniona akaniambia mtani utakufa mtani. Akasema bwana mimi sifi kwa sababu tayari nilikuwa nishapewa yale majibu ya wapi ya kule Nampula kwamba mimi nikifanywa tu mazoezi massage nitakuwa niko salama. Akani
Lakini ulikuwa unaifeel miguu.
hapana. Yaani niliacha kufili miguu siku ile ile ambayo nilipata ajali. Ndio ilikuwa siku yangu ya kutopata kumbukumbu. Unajua nilipopata ile ajali, nilipokuja kutolewa, sikujua kama nimeumia. Hicho cha kwanza kabisa. Sikujua kama nimeumia. Lakini nimekuja kujua kwamba kumbe mimi nimeumia baada kila nikivuta pumzi. Unajua kumbe mwanadamu hata kama unapumua au unavuta pumzi, lazima uvute paka miguuni. Yaani lazima usikie sense fulani hivi inafanyika.
Ukawa ndo unaona visense.
Mbona? Yaani kila nikijikaza kuvuta pumzi naona kwamba mwisho hapa.
Hamna ushirikiano.
Yaani mwisho hapa, huko hakuna ushirikiano kabisa, ni mwisho tumboni. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba alipomleta Andrew alipokuja kuniona akaanza kupaza sauti, na baada ya kupaza sauti kilichotokea ni kwamba mimi inabidi nisafirishwe kutoka Tanzania. Kwa Tanzania wakanisafirisha kutoka pale Mtepweshi, tukapitia hii ya Mocímboa, nikaletwa paka na moto, nikavushwa paka Tanzania. Baada ya kufika Tanzania, kwa kweli nilivyopokelewa pale Mtwara, pale panaitwa Mtwara Ligula. Nakumbuka nienda kipindi cha mitihani ya chuo. Kwa wanachuo kila muda wanakuja kuchukua practical kwako kila muda. Yaani kila muda wanakutembelea, kila muda wanakutembelea, Adamu vipi tunaendeleaje? Na nilianza kula chakula kizuri pia hapo hapo. Yaani pale Ligula nikanapata chakula kizuri kwa sababu mwanachuo anakuletea chakula hiki. Adamu akija hapa madaktari, naomba unisaidie kujibu maswali yangu nitakayokuwa nakuuliza. Kwa hiyo nikawa nimejisikia raha, nikasema hapa mimi napona sasa. Baada ya siku tatu mimi nakuja kutolewa pale Ligula, inabidi niletwe wapi? Muhimbili, taasisi ya mifupa ya Moi. Basi namshukuru Mungu kweli nilisafirishwa na ambulance, tukafika usiku. Baada ya kufika usiku wakaniona hali yangu. Sasa kilichokuja kuwachanganya na kuondoka ndugu zangu ni pale walipopewa majibu ya kwamba Adamu hutatembea tena maisha yako yote.
Walipoambiwa
Kwamba Adamu hatatembea tena maisha yake yote.
ndugu zako wanaambiwa na daktari.
Ndugu zangu madaktari, kwa sababu siku zote daktari anakuambia una malaria, anakuambia sasa hivi hata HIV sasa unaambiwa bwana umeathirika, utaambiwa una UTI. Lakini kuna magonjwa ambayo mgonjwa haruhusiwi kuambiwa. Kuna magonjwa ambayo mgonjwa haruhusiwi kuambiwa. Kwa ndugu zangu na wakapewa yale majibu. Baada ya kupewa majibu akaamua kuniacha peke yangu pale.
Lakini wakati huo huo ulikuwa ufahamu kitu.
Nilikuwa sijui kitu chochote. Mimi nimekaa pale Moi kama wiki mbili au tatu. Sina taarifa zozote zile.
Unashangaa tu huoni watu.
Sioni watu na majibu sipewi. Unaona? Na wakati majibu sipewi pale, tayari vidonda vishaanza kuharibika sasa, miguu ishaanza kuharibika. Kwa mimi mpaka natolewa Moi, kwa sababu mara ya kwanza mimi nafanyiwa nifanye niseme sijui operation.
Ni ya kukatwa nini? Unyayo wangu wa mguu unakatwa huku, naona kwa macho yangu. Unakatwa kabisa ule unyayo wangu wa mguu unakatwa. Afu sisikii chochote. Ndio mara yangu ya kwanza naanza kufanywa, zinaanza operation kufanyika, ni kwamba nilifanywa operation ambayo mimi natazama hivi lakini kabaki nalia. Unaona? Sasa siku hiyo sasa nakuja kupewa majibu. Ilikuwa ni ngumu. Adamu, hutatembea tena maisha yako yote. Sitatembea. Kwa nini? Kaambiwa na spinal cord injury, majeraha ya uti wa mgongo. Kweli sitatembea. Ndugu amenikimbia. Nitaishije? Nitafanyaje? Ilikuwa ni changamoto kwangu kwamba ndugu ameshanikimbia, alafu naambia sitatembea tena. Nani atakayenisaidia kutembea? Nani atakayenisupports? Jambo kubwa lililonijia kwa haraka zaidi na lilikuwa ni solution kwangu ni kwamba bora nife sasa. Maana hamna tena jinsi kwamba nitafanyaje. Tayari hapo ushaambiwa kwamba utatembea tena na ndugu amekukimbia, utafanyaje pale? Kwa mimi nilichokiona cha muhimu pale ni kufa tu. Sikuona kingine tena. Wala hakikunijia kitu kingine tena kusema kwamba nikifikirie kitu kingine isipokuwa ni kifo tu, kwamba hapa tayari mimi hapa kifo kishanifikia. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nawashukuru sana taasisi ya Jai Foundation ambao wako pale Muhimbili. Nawashukuru pia ustawi wa jamii wa kule Moi na hata wa hapa Muhimbili. Walinitia moyo sana. Wakaniambia, Adamu, hapana, usikate tamaa. Sasa hata nisipokata tamaa, mimi leo mkiniruhusu hapa naenda wapi? Hayo maswali yalikuwa ni magumu. Nawaza lakini kana hapa. Mimi nikawa najua kwamba hapa cha msingi hapa ni kuzikwa na manispaa. Basi jina langu leo limepotea. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. Baada ya kupewa ile majibu nikawa nimekaa pale. Sasa madaktari wakaanza kufanya nini taratibu sasa za mimi kunitoa wapi Moi kunipeleka Shinyanga au kunipeleka Mbeya. Hii ilikuwa ni changamoto.
Lakini wakati huo ulikuwa tayari ushafanya operation.
Yes. Nilikuwa nishatoa tayari, nishatoa nini huu unyayo wa huku. Nyayo zote zilikuwa zishaoza kwa sababu mimi nilikuwa nalala hivi. Kwa hiyo unyayo unapokuwa umeweka hivi unagandamiza, tayari zilikuwa zishaoza. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu
Huku kwingine walikuwa bado hawajakata.
bado hawajaanza kukata. Kwa baada sasa ya hali kama hiyo kujiweza kujitokeza, nikaanza kufikiria mimi nitaishije, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu na washukuru madaktari kama nilivyosema mwanzo, nashukuru Jai Foundation waliweza kunisupport na kuweza kunisaidia kwa mawazo, kifikra, mpaka ikafika stage sasa kwamba matibabu ya Moi yameisha. Wamejaribu kupambana kufanya kila jinsi kwamba watafute ndugu zangu waje hata wanichukue, imeshindikana. Basi mimi nikatolewa pale nikapelekwa nani Sewa Haji, ambayo ile ni taasisi ya vidonda tu, wanaita plastic surgery. Nilipofika kule nikaanza matibabu ya vidonda. Nikaanza matibabu, nikaanza matibabu, nikaanza matibabu, nikaanza matibabu. Nadhani nilikaa kama miaka miwili. Kama sikosi.
Mbili.
Yes, kama miaka miwili. Miaka kama mwaka mmoja na nusu. Daktari mmoja akanifuata ambaye siwezi nikamtaja jina lake, akaniambia, Adamu, hapa tulipofika si ni mwisho. Wewe huwezi kupona. Sasa ninachokuomba ni kitu kimoja. Tuwaombe ustawi wa jamii wakutoe hapa, wakupeleke Shinyanga ili ukazikwe na ndugu. Ile jambo mimi nilijisikia la maana sana kwa sababu hata mimi mwenyewe hakuna plani ambayo nilikuwa nayo zaidi ya kusema kwamba kifo ndo kitu pekee ambacho nikifa nitakuwa nimepumzika. Lakini madaktari waliponishauri hivyo nikasema sawa, mimi niko tayari. Na kweli wakaja sasa wale tunaita wale ustawi wa jamii, kwa sababu niliambiwa kwamba waite wewe kwamba unawaita uje washauri kwamba umechukua matibabu, sio sisi tukawaambie. Sisi tunajitoa kwenye hiyo kesi. Nikasema mna shida. Nikamwambia niitieni, wakaja nikasema jamani, mimi hapa nimechukua matibabu nataka niende nyumbani. Sema Adamu, hamna, usifanye hivyo. Nikasema hapana, mimi sitaki sasa, nimechoka. Kilichokuja kutokea walipokubali, zikaanza process sasa za gari, nitafanyaje, nitapandaje, itakuwaje? Lakini Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Siku ya tatu, yes, ilikuwa ni siku ya tatu. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Siku ya Alhamisi Tarehe 9 mwezi wa 9, nakumbuka sana hiyo tarehe, tarehe 9 mwezi wa 9, huu mguu unaoona huu ulimwagika wote ukiwa umeoza. Kwa hiyo ikabidi nikakatwe mguu. Ijumaa ikabidi nikafanyiwa operation ya emergency
Wakati huo ndo uko kwenye process za kuondoka.
za kuondoka sasa, lakini huu mguu umeoza, kwa ikabidi nikakatwe huu mguu. Baada ya kwenda kukatwa huu mguu, baada ya kuwa nimekatwa huu mguu, kilichokuja kufuatia sasa madaktari. Okay. Kwa hiyo nikawa nafikiria kwamba wakinikata miguu yote miwili, je, mimi nitaingizwaje kaburini? Je, nitazikwa kama mtoto? Kwa hiyo alikuwa ni maswali ambayo nilikuwa najiuliza sana, na ukizingatia kwamba tayari nishaambiwa kwamba mimi sio wa kupona, na maana mimi ni wakufa. Kwa niligoma kabisa kuweza kufanya operation, lakini mwisho wa siku nilikubali. Madaktari wakanishauri wakasema, Adamu utakufa, twende kwa kufanya operation. Ndio nikaenda kufanyiwa operation nyingine ya kuweza kukatwa huu mguu wa pili ambao nautazama hapa. Huu mguu wa pili ambao nautazama hapa. Kwa hiyo baada ya kuwa nimefanyiwa operation zote hizi, kilichofuatia sasa mimi nilikuwa na vidonda huku. Huku unapoona huku palikuwa kuna vidonda na mpaka sasa bado vidonda vipo.
Ulipata bed sore.
Yes, bed sores. Sasa hivi vidonda ikaja changamoto sasa kwamba Adamu, hapa tunafanyaje kuhusu hii hali yako uliyokuwa nayo. Kwa hiyo ikabidi sasa kwamba mimi nifanyiwe operation. Kwa sababu gani? Cha kwanza, mimi mkojo ulikuwa unatoka kwa njia ya Pampers au cassette, ila pia haja kubwa ilikuwa inatoka kwa njia ya Pampers. Kwa hiyo Pampers zile inapotoka haja kubwa kwa njia ya Pampers, ina maana inaenda kuweka infection kwenye nini? Kwenye vile vidonda. Kwa bado changamoto zitaendelea kuwepo. Kwa hiyo kilichofanyika kwamba cha kwanza kabisa ni kwamba tuzuie kwanza infection, ambapo ndo hapo unapopona hapa. Hapo unapotazama hapa, hapa, hapa ndo utumbo wangu ulipo, ambapo hapa ndipo haja yangu kubwa ilipo. Na pia hii unaiona hii ni SPC cassette hii inaitwa hii, ambapo nilitobolewa hapa ili sasa tuzuie kwanza infection. Basi baada ya kumaliza kufanyia ile operation hii, nilikaa kama almost kama nadhani kama wiki mbili tu hivi. Kama wiki mbili ndo nikaja tena nikafanyia operation hii unaiona hapa, ambapo hapa nilitolewa ngozi hapa pote hapa. Hapa nilitolewa nikaenda skin graft, nilitolewa ngozi hapa na nikaenda kuwekewa huku ambako unapoona huku, huku ambako unapatazama huku. Na baada ya kuwa nimeenda kuwekewa huko, nilikaa masaa 72. Nilikaa masaa 72, nikaja tena nikafanywa tena operation nyingine ya huku nako kapaona huku. Hii unaiona hii. Na maana hapa wakati nafanywa hiyo operation, hapa kuna shimo hapa ambalo kwenye kamera hizo pale, hapa kuna shimo hapa. Hapa lilikutwa ndani kuna jipu liko ndani. Kulikuwa na jipu ambalo liko ndani. Kwa ile jipu mpaka sasa hivi hapo naona hapa kuna mfupa hapa, kwa sababu lile jipu ilibidi kwamba madaktari wakate nyama yote ile iliyoathirika na jipu waitoe, alafu wavute nyama waje wafunge hapa. Kwa hiyo baada ya kuwa nimemaliza sasa kufanyia hizo operation zote, changamoto zilikuwa ni nyingi sana. Changamoto zilikuwa ni nyingi ambazo zingine hazielezeki. Lakini changamoto zilikuwa ni nyingi kwamba je, tumemaliza hapa kumfanyia operation, tunafanyaje? Itakuwaje? Kwa hiyo ndo ile hatua ilichokuja kufikia sasa kama mimi kwamba kutolewa Dar es Salaam na kuweza kupelekwa Mbeya kwa mara ya kwanza kwa mamangu mdogo, ambapo nilipofika kule nikapitia changamoto, mahangaiko na mateso. Ndipo baadaye sasa Global TV wakanipata na kuweza tena kunirudisha wapi? Dar es Salaam, na nikaenda tena kuendelea na matibabu tena upya tena pale Muhimbili, kwa sababu tayari nakumbuka huku palikuwa pasha toboka, mfupa ushatokeza, afu vidonda vilikuwa na hali mbaya, unaona. Na pia nilikuwa na kitu kinaitwa fistula sehemu za haja ndogo pale kwa hiyo imetoboka kidogo. Kwa hiyo nikaenda tena kwanza matibabu upya. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba hiyo ndo hali yangu halisi.
Oh, wakati unafanya kazi pale kwenye ule mgodi, ulifanya kazi kwa muda gani?
Pale mimi nimeingia tangu mwaka 2000 nadhani na 12.
Niko pale Msumbiji.
Na ajali umepata mwaka gani?
Ajali nimepata mwaka 2018 tarehe 7 mwezi wa 4.
Kwa umefanya miaka 6.
Miaka 6.
Ukiwa kama mfanyakazi au na wewe ni moja kati ya wamiliki wa migodi?
Hapana, mimi kule sisi wa Tanzania tulikuwa wamiliki wa migodi. Sisi tulikuwa wachimbaji wadogo wadogo ambao sasa hivi wameboreshwa, wanasema kwamba wanapewa vyeti. Sisi kule kwa tunasema kwamba la manyani, kwamba mnaenda tu kujitafutia riziki kila mmoja. Kwa ina maana wewe unaenda tu. Yaani kama unavyotoka asubuhi unaenda shamba, na ndivyo ilivyokuwa kule. Sio kwamba ni mmiliki au ule mgodi haukuwa na mtu yoyote yule. Kwa hiyo unafika pale tunaita unashusha shimo lako, kama ni mita 15, kama ni mita 5, mita ngapi unashuka. Ukifika kule chini kuna kitu kinaitwa veni. Veni ni mchanga. Mchanga ambao una kokoto hai. Zile ndio unaenda kuosha hapo, unaangalia kama unapata madini, kama hujapata ndo hivyo. Naam.
Kwa miaka 6 hii ambayo kabla hujapata ajali, labda ulishai kupata chochote?
Yes, niseme tu kitu kimoja. Nishe kupata milioni, milioni 2. Lakini kwenye machimbo kuna tabia moja. Wewe ukipata milioni 2, rafiki yako ambaye umekuja naye unasikia akapata milioni 200. Kwa unasema na mimi ipo siku nitafanikiwa. Bado unaendelea kujipa matumaini na kupambana kwamba ipo siku nitafanikiwa. Lakini mwisho wa siku ndo hivi, mafanikio unakosa na unakuwa pia kilema.
Miongoni mwa hao 8, mlikuwa 8, miongoni mwa hao 7 ambao wamefariki ni kuna marafiki zako hapo.
Yes, wote walikuwa ni marafiki zangu kwa sababu kwanza niseme kwamba lile shimo mimi ndo nimewatoa wale jamaa. Kwa sababu ilikuwa ni saa 5. Kwa dadangu mmoja alikuja akaniambia, damu kuna shimo lina nini? Lina hela. Akasema basi na mimi nipeleke. Kwa hiyo nikaenda kuamsha wale vijana kama rafiki zangu, kwa jamani twendeni. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba inawezekana hata isingekuwa mimi kwenda kuamsha, yasingewapata mengi, lakini ya Mungu mengi, mipango ya Mwenyezi Mungu huwa haichunguziki siku zote. Naam.
Wakati huo ulikuwa na umri gani?
Wakati huo nilikuwa kama na miaka 30 na 30 kama sikosei. Yes, 30.
Ulikuwa tayari umeshaanza majukumu.
Yeah.
Umesema hapo ulikuwa na mke.
30, yes.
Na mke wako ana watoto ngapi?
Watatu.
Watoto wako ni wakubwa?
Yeah, kwa sasa hivi ni wakubwa kwa sababu ukitazama Nasa ni sasa hivi ni mkubwa. Sasa ni mkubwa, nadhani ana kama miaka kama 13, 14. Almost.
Huyu ndo mkubwa huyu.
Huyo ndo mkubwa.
Wanafahamu kama unaumwa?
Kama nilivyosema mwanzo kwamba mama yake ashawahi kunifuata mimi pale wapi pale hospitali ya Nampula, alikuja na akaniona kama mimi nimepata na matatizo haya. Lakini kutokana na changamoto za kuninyanyapaa, muda akamwambia nilikwambia utakuja kunikumbuka. Sasa mtu ananiambia utakuja kunikumbuka, halafu wewe ndo unanisaidia pale, ikabidi nikasema jamani, mimi sikuhitaji nikuone hapo hospitalini. Kwa taarifa na imani kasa kwamba wanazo kwamba baba yao niko na hali kama hii. Naam.
Mliachana vibaya.
Hapana, tukuachana vibaya. Tukuachana vibaya, lakini katika maisha sidhani kama kuna kuachana vizuri.
Kwa nini nakwambia utanikumbuka?
Unaona? Hakuna sehemu unaniambia kwamba eti tuliachana vizuri. Hapana. Ukiona kuna jambo limetokea ndio maana mkaachana. Ina maana jambo baya limetokea. Naam.
Sawa. Kwa hiyo umefanya jitihada zozote labda pengine watoto waweze kufahamu nini kinaendelea kwako wewe baba yao? Watoto watatu ni wengi.
Nimejitahidi sana. Nimejitahidi sana kufanya jitihada hasa kwa njia ya mitandao hii ya simu. Nimejitahidi kufanya jitihada kwa njia mbalimbali, lakini imekuwa ni ngumu. Kwa ni ngumu, lakini kuna dada mmoja ambaye siwezi kumtaja jina kwa sababu akasema bwana mimi acha nikapambania hii swala tutafanikiwa. Kwa hiyo bado nasubiri, lakini wakati nasubiri nadhani sauti yangu itasikika sehemu mbalimbali. Naomba mtu yoyote ambaye anajua familia yangu basi aweze kunisupport na kuweza kunisaidia. Naam.
Na wazazi, baba, mama, mama mdogo uliomzungumza hapa yuko wapi sasa hivi?
Kwanza wazazi wangu mimi walifariki mapema sana. Kwa sababu ukiangalia kwamba mimi babangu hajanisomesha. Mimi nimesomeshwa na kaka zangu ambao walinikimbia pale Muhimbili. Unaona?
Kwa hiyo una kaka zako kabisa, baba mmoja mama mmoja.
Hapana, mimi sina kaka kabisa ambao baba mmoja mama mmoja. Na kaka baba afu na dada mama. Kwamba mimi kila sehemu babangu wakati nazaliwa mimi nimezaliwa kwa mama mwingine. Na wakati nazaliwa mimi yule mama alikuwa na watoto wake. Na baba pia alikuwa na watoto wake kwa mwanamke mwingine. Kwa mimi kwa kifupi ni kwamba kama mimi niko katikati, kwamba sijui nisemeje, kwamba yule ndugu wa kuzaliwa tumbo moja, baba mmoja mama mmoja, sikuwa naye. Na
Kwa maana hiyo kwa sasa hivi unavyoumwa, hata hapa unapoishi unaishi bila ndugu, yani hufahamu ndugu zako wako wapi na wao hawafahamu wewe uko wapi.
Nitamkufuru Mungu nikisema naishi bila ndugu wakati ndugu yangu ninaye hapa. Yeah.
Hao ni ndugu ambao umewapata katika hali hii, si ndio?
Huyu ni rafiki yangu kipenzi. Huyu tulikuwa naye Muhimbili. Naye alikuwa ni mgonjwa. Kwa hiyo ndo kanishika mkono mpaka hapa. Ananiogesha, ananivisha. Faraja yangu nikiwa niko katika hali ambayo haielewi, yeye ndo ananitia moyo. Kwa hiyo huyu ndo ndugu yangu ambaye niko naye mpaka leo hapa. Yaani yeye ndo ananipigania kwa kila kitu. Unaponiona hapa unaniambia kwamba nimependeza, ni kwa ajili ya huyu. Anafua nguo, anafanya kila kitu kwa ajili yangu. Lakini ndugu alinikimbia wote. Ndugu alinikimbia wote. Huyu ni Mgogo, mimi ni Msukuma. Lakini kutokana na mazingira ambayo tulikuwa tunaishi pale Muhimbili na jinsi alivyoniona, huyu bwana ameamua hata kuiacha familia yake. Mpaka leo niko naye hapa. Kwa hiyo ndo hivyo.
Na hapa unapoishi ni kwa nani?
Hapa niko kwa rafiki yangu. Niko kwa rafiki yangu mmoja anaitwa Musa Manyanya ambaye yeye ndo alinikaribisha hapa. Kama jamani, karibuni sana. Na mpaka sasa niko naye hapa.
Kwa muda gani sasa hivi?
Hapa changamoto iko sehemu moja tu, kwamba matarajio yangu ni kwamba nadhani mwezi wa 12 hii nyumba iko sokoni. Kwa muda wote ikishauzwa mwezi wa 12 nadhani hapa tutahamishwa. Naam.
Na mpaka sasa hivi umeshafanya operation ngapi kwenye miguu, mwilini?
Ukipiga hesabu za operation, kwa sababu kwa mfano hapa kwenye colostomy hapa tumerudia karibia mara 3. Hii hapa nayo hii ya nani hii? Hii ya nani ya fistula tumerudia mara nyingi sana. Kwa sababu kuna muda hata ile fistula, kwa sababu ilibidi wakafunge ule mrija wa mkojo wa mbele kule. Kwa ukipiga hesabu kama operation kama 15, 15 au kwenda kwenye 20. Yes.
Na hapo ambapo umesema kwamba mfupa umefyatuka, ni unatakiwa ufanyie operation nyingine, na umeshafanya operation ngapi hapo mpira umefyatuka?
Hii ni operation kwa hapa mpaka sasa hivi ni operation ya 4. Operation ya kwanza wakati wa mguu, nilipokatwa mguu nikakaa kama miezi miwili, mfupa ukatoka tena. Yaani subiri kidogo nikuonyeshe. Ukiangalia huu mguu na huu, huu ni mrefu, huu ni mfupi. Unaona? Kwa huu umekatwa sana. Operation karibia 4. Wanakata mfupa unatoka, wanakata mfupa unatoka, wanakata mfupa unatoka. Kwa hiyo kwangu mimi imekuwa ni changamoto kubwa sana. Unaona? Na mpaka sasa hivi hapa. Na mpaka sasa.
Wanasema ni kwa nini?
Unajua, naomba niseme kitu kimoja. Mimi siwezi kukaa. Mimi siwezi kukaa. Kwa mimi nikitaka kukaa nakaa hivi. Unaona? Hapa. Hapa damu ndo nimekaa. Kwa mimi nakalia hivi. Umeelewa? Sikalii huku, mimi nakalia hivi. Kwa napokalia hivi lazima ile nyama hiyo inafanyaje? Inachimba na kuwa katika hali kama hii. Naam.
Sawa, mtazamaji wa Global TV, anaitwa Adam. Ni kijana ambaye alipata matatizo akiwa kwenye umri mdogo sana wa miaka 32, akiwa akijitafutia maisha huko nchini Msumbiji kwenye migodi. Sasa hivi yuko hapa kitandani amelala kwa takriban ya miaka mingapi umelala?
Takriban miaka sasa hivi miaka 7. Miaka 7.
Miaka 7, na amepoteza miguu yake yote miwili. Licha ya kupoteza miguu, amepoteza ndugu, amepoteza watoto, amepoteza kila kitu katika maisha yake. Yuko hapa kwa ajili ya kuomba msaada kwa Watanzania. Tatizo kubwa ambalo sasa hivi linamsumbua ni vidonda ambavyo vinatokana na kulala, lakini pia na mguu wake huu ambao akiwa anakaa anatumia miguu, kwa hiyo inasagika, kwa hiyo mfupa unafyatuka, anatakiwa kwenda hospitali. Lakini pia anahitaji msaada wa colostomy bags naitwa, kwa ajili ya kuweza kutoa haja kubwa, lakini pia na Pampers na mahitaji mengi. Adam yuko hapa amefadhiliwa na Msamaria Mwema ambaye yeye ana tayari nyumba yake iko sokoni. Mwezi wa 12 Adam anatakiwa kuhama hapa. Lakini Adam yuko hapa na kaka mmoja ambaye walikutana hospitali Muhimbili, naye alikuwa akiwa mgonjwa pale, ndiye anayemhudumia. Unaona kabisa katika duniani watu wema bado wapo na bado wapo kwa ajili ya binadamu wenzetu. Sasa kikubwa interview yetu hii ni kwa ajili ya kuomba msaada kuweza kumsaidia Adam. Adam atataja vitu anavyovihitaji kutoka kwenu wa Tanzania muweze kumsaidia, lakini pia atataja na namba yake ya simu ambapo moja kwa moja unaweza kumtafuta yeye mwenyewe moja kwa moja ili uweze kumsaidia. Kikubwa ukipata nafasi pia ni vizuri kuja kumuona, maana mgonjwa pia atakuja kumuona kwake ni faraja. Kwa hiyo Adam, utaenda kutaja vitu ambavyo unahitaji uweze kusaidiwa na Watanzania, lakini mwishoni utataja namba zako za simu. Lakini mimi naendelea kukusihi kwamba Mwenyezi Mungu kila mtu ana namna ambavyo alimuumba na yani kumpitisha pale ambapo Mungu mwenyewe anaamua. Haya unayopitia ni mapito. Ni mapito ambayo mwanadamu mwingine anaweza akawa anapitia mengine magumu, lakini anawezekana kwako yakawa ni magumu zaidi. Usiache ibada, usiache kuswali, usijilaumu, usimlaumu Mungu. Kumbuka mlikuwa 8, wenzio 7 wamefariki, wewe upo. Mungu ana kusudi lake. Sawa eh? Muamini, muamini, muamini na usichoke. Ipo siku, ipo siku isiyokuwa na jina. Allah atakuvusha na atakuondoa kwenye haya matatizo. Sawa, karibu.
Okay, asante. So mimi ndugu zangu watazamaji wa Global TV wote, ni kama alivyosema dada yangu hapo kwamba mimi bado nahitaji msaada, nahitaji support yenu. Support ambayo nahitaji ya kwanza kabisa, cha kwanza ni dua kwa Watanzania na watu wote ambao mnaongea lugha ya Kiswahili na mataifa mbalimbali. Hicho ndo jambo la kwanza kabisa nalihitaji kutoka kwenu, kwa sababu bila dua zenu, bila maombi yenu, ndugu zangu, hali yangu itaendelea kuwa mbaya. Swala la pili ni kwa ajili ya kwamba vifaa. Mimi nahitaji vifaa kwa ajili ya nini? Kwa mfano nahitaji vifaa kwa ajili ya matibabu. Hapa bado nina vidonda huku ambako mnapaona huku. Huku nina vidonda huku ambavyo bado vinanisumbua. Bado hapa pana vidonda. Nahitaji vifaa kwa ajili ya kufanyia dressing na pia nahitaji vifaa kwa ajili ya hizi colostomy bag. Hii ni mifuko maalum ambayo ni kwa ajili ya haja kubwa, ambayo hii complete inauzwa shilingi 18,000 mpaka shilingi 20,000. Nahitaji diaper, pampers, nahitaji unibag, nahitaji vitu mbalimbali, nahitaji pia hata chakula, nahitaji pia hata kodi ya nyumba. Kwa ndugu zangu niwaombe hima, ndugu zangu nishikeni mkono kwa chochote ambacho Mwenyezi Mungu atawabariki na kuwajalia ndugu zangu. Nahitaji msaada wenu. Mheshimiwa Rais ambaye sasa unagombea kwa mara nyingine kwa muhula mwingine, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na wengine wote ambao mnaitazama Global TV, niko kuhitaji msaada wenu ndugu zangu. Napitia changamoto ngumu sana. Faraja yako kunisaidia kwa njia ya kuniombea dua, kunisaidia kwa chochote kile, basi na mimi ndo furaha yangu. Asanteni sana. Namba yangu ya M-Pesa ni 0760 74 92 31. Na pia na namba ya CRDB Benki ambayo ni 015270 9244900. Majina ni Adam Damson Sekule. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Mimi naitwa David Muhilu. Mimi ni kabila yangu ni Mgogo, natokea Dodoma. Mimi naishi na ndugu yangu hapa anaitwa Adamu. Adamu na historia naye kidogo. Tuliweza kukutana naye Muhimbili akiwa anaumwa na mimi nilikuwa naumwa. Sasa alipopata matatizo haya, ndugu zake wakawa wamemkimbia. Kwa kweli mimi Mungu akanisaidia, nikawa nimetangulia kupona kabla ya yeye. Kwa hiyo mimi nikajitolea moyo wangu mpaka leo, mpaka kesho, mpaka kesho kutwa. Mimi nipo na Adamu, nafanya kila kitu. Ndugu zangu, mimi ninachowaomba mtu yoyote yule awe na 200, 500, naomba nisaidie vifaa hivi kama mnavyoona. Mimi nimeweza kuacha familia yangu, sina kazi yoyote. Mimi nipo hapa masaa yote, masaa 24. Mheshimiwa Rais, wabunge, yoyote yule atakayeguswa. Sisi tunateseka sana kuhusu swala la nyumba, hatuna pa kukaa. Kama mtu ataguswa, atuombe atusaidie, ajitolee kama mimi hapa nilivyojitolea. Nimejitoa kwa moyo wangu wote na sitodanganyika na mtu yoyote. Asanteni kwa haya machache. Mungu awabariki sana.
Mtazamaji wa Global TV, Adam Sekule amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na historia ya maisha yake mpaka kufikia leo hii kulala kitandani miaka 7. Lakini pia amezungumza vile vyote anavyohitaji kutoka kwenu wa Tanzania ili muweze kumsaidia, kwa sababu yeye ni kwa takriban muda mrefu amekuwa akilala kitandani na amekuwa tegemezi. Ameelezea operesheni zake alizofanya mpaka sasa hivi ni zaidi ya 20, lakini ameelezea vitu ambavyo anahitaji ili aweze kusaidika. Lakini pia ameelezea kuhusiana na familia yake na watoto wake ambao anatamani kuwaona. Na pia amesisitiza Watanzania Wasiache kumshika mkono. Mimi naitwa Zalia Madam Tabwenja. Safari yetu ya kuja huku Chamazi imedhaminiwa na Zanzibar Cargo ambao kwa sasa hivi wamefungua ofisi zao Nizwa, na kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu kupitia namba jumlisha 968 77 13 29 97. Hawa wanaitwa Zanzibar Cargo, wanapatikana kwa sasa hivi Nizwa. Mimi naitwa Zalia Adam Tabwenja, nyuma ya kamera yupo Zakaria Juma, na hii ni Global TV tukiripoti kutokea hapa Chamazi.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.